Tazama jinsi Wema Sepetu anavyozidi kupata credit ama kusifiwa na watu mbalimbali kutokana na wema wake unaoendana na jina lake. Naam, ama kweli mtu hauwezi ukamjua vizuri tabia yake pasi na kukaa naye muda mrefu. Na watu wengi sana wakimtazama Wema Sepetu katika vitu anavyovifanya, wengine wameshamvua kabisa ni ule uthamani kwa sababu wanamuona kama mtu mzima afu mambo anayofanya ni ya kitoto. Ukijaribu kuangalia hata relation status yake ama mahusiano yake, background ya mahusiano yake, utapata kufahamu. Kwa hiyo watu wengi sana wanamuona kama si mtu wa kuigwa na mambo mengine kama, kumbe kuna vitu vikubwa ambavyo anavyowafanyia watu navyo vinazidi kumfanya aweze kusifika. Wema Sepetu amekuwa ni mtu ambaye sasa hivi ana trendi sana, and of course mara tu baada ya kuonyesha ule wema ama kuonyesha utu ama kuonyesha upendo kwa mtoto ambaye wala si wake. Na unajua namna ambavyo alifunguka akasema kwamba yeye ni mtu ambaye anapenda watoto na si kwamba anafanya kiunafiki, ila binafsi anampenda sana nani? Laura, yule mtoto wa Tunda na mambo mengine kama hayo. Na tukamsikia naye Tunda akifunguka, yes, akifunguka mengi sana. Sasa kumbe Wema ni mtu ambaye ana wema, yani by nature ni kwamba yeye ana roho nzuri. Kajala Masanja, naam, amefunguka mengi kuhusiana na Wema Sepetu na kuna vitu ambavyo amevizungumza, ndipo watu wakasema la, kumbe Wema Sepetu ni mtu mzuri kiasi hiki, hana baya. Kwa watu wanakoconnect dot kwamba kumbe hata kwa mtoto wa Tunda kweli huenda hafanyi kwa unafiki, ni kweli kabisa. Lakini Kajala wala hajazungumzia tu kuhusiana na Wema. Of course ilikuwa ni kwenye ile The Gram ambayo ni reality show ambayo anaifanya pale Zamaradi. And of course ni bado inaendelea na wamekuwa wakifungukia mambo mengi sana. And this episode ya kipindi hiki ni amezungumzia kuhusiana na tattoo, mahusiano yake na kadhalika. Unafahamu Wema, I mean Kajala ana tattoo katika mwili wake. And of course mtu hauwezi ukajichora ukamchora mtu asiyekuwa na thamani kwako. Tunakumbuka kwamba Kajala kuna kipindi aliwahi kuchora tattoo ya Harmonize ambaye ni mpenzi wake, lakini ile tattoo baadaye alikuja kuigeuza mara baada ya kuachana na Harmonize. Lakini kuna tattoo nyingine ambayo imebaki. Lakini kuna tattoo nyingine ambayo ameichora ya Wema Sepetu. Yes, akaulizwa kuhusiana na hivyo vitu na akafunguka kweli kweli, akataja sababu za ni kwa nini yeye ameiacha tattoo ya Wema Sepetu mpaka sasa hivi, licha ya kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo tunavisikiliza. Unafahamu tena wanawake, yani ni mambo ya usnitch usnitch, nini nini, kuibia na mabwana na kadhalika. Kwa hivyo ni vitu ambavyo wanaviishi na kugombana nje nje. Of course Wema Sepetu rafiki yake wa karibu sana awali alikuwaga ni Kajala, lakini sasa hivi tunamuona na Aunty Ezekiel pia ameongezeka hapo na mambo mengine kama hayo. Sasa Kajala kuna kipindi alikuwa ni kama hayuko vizuri hivi na Wema Sepetu, inasemekana kwamba ni walikuwa na ugomvi kwamba kuchukuliana mabwana na kadhalika. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo amevizungumza Wema Sepetu, na ni jambo ambalo alishawahi kumfanyia Kajala, ni jambo kubwa kiasi cha kwamba mpaka Kajala anashindwa kumsahau Wema Sepetu. Of course katika hii interview, kipande cha interview ambacho kina trendi sasa hivi sana na kujikuta watu wengi sana wakimsifia Kajala, Kajala alizungumzia kuhusiana na tattoo ambazo ziko kwenye mwili wake. Moja kabisa akasema kwamba tattoo ambayo ameiweka ya R, kuna kwenye kidole chake kimoja cha kwenye mkono wake kuna tattoo ya R, na ameandika akasema kwamba tattoo hii niliifanya kwenye mapenzi, yani ni mtu ambaye nilikuwa nampenda, sitakuja tena kwenye maisha yangu kuchora tattoo, yani kuchora mtu ama mpenzi, unaona, ama boyfriend ama yote yule atakayehusiana naye kimapenzi, hatakuja kumchora katika mwili wake. Ila unakumbuka kabisa kwamba yeye Kajala ameachana na Harmonize muda mrefu, lakini kuna tattoo ambayo ameiacha mpaka sasa hivi. Just imagine ni kwamba mtu hauko naye vizuri, pengine uko naye kwenye mahusiano, alafu ile tattoo bado umeiacha. Kuna R ambayo ni herufi ya jina la Harmonize ambaye ni Rajabu, ameiacha pale, unaona. Kwa akasema kwamba ni tattoo ya mtu ambaye anampenda. Kwa hapo ni kuna kitu ambacho watu wamekinoti kwamba kumbe Kajala bado anampenda Harmonize. From nowhere hauwezi ukaacha kitu katika mwili wako cha mtu ambaye haumpendi. Kila siku ukiona utakuwa unaumia, lakini bado kaacha. Akasema kabisa kwamba yani nilichora kwa mapenzi. Hii tattoo nilifanya mapenzi, yani nilifanya kwenye mapenzi, ni mtu ambaye nilikuwa nampenda, ila anajuta kwamba hatakuja kufanya hivyo tena. Lakini akasema tattoo ya pili, hizo ni tattoo ambazo bado zipo kwenye mwili wake mpaka sasa hivi, na akataja sababu ni kwa nini alizichora na ni kwa nini mpaka sasa hivi zipo. Na tattoo ya pili akasema kwamba na tattoo ya pili ni ya Wema. Tattoo nyingine ambayo ni ya muhimu ni tattoo ya Wema ambayo siwezi kuifuta kabisa. Kwa hiyo amekiri kwamba hiyo tattoo ya Wema hatuwezi kuifuta kabisa katika maisha yake, licha ya kwamba ameshapitia quarrels nyingi, yani misunderstanding ama kugombana, kurumbana kwa sana tu, lakini itakaa hapo hapo kwa sababu ni mtu ambaye Namheshimu na nampenda. Kwa Kajala pia amekiri kumheshimu Wema Sepetu na amekiri kumpenda Wema Sepetu. Licha ya kwamba hajafunguka ni kwa sababu gani anamheshimu na kumpenda, lakini watu wameconnect dot pale na kukumbuka kitu ambacho Wema Sepetu alishawahi kumfanyia Kajala, na ndio maana watu wakasema ndio maana basi huyo bibia ameiacha hiyo tattoo mpaka sasa hivi kwa sababu amemfanyia jambo kubwa sana. Nikukumbushe tu kwamba kitu ambacho Wema Sepetu alishawahi kumfanyia Kajala mpaka Kajala leo hii yupo na tattoo ya Wema Sepetu, ameiweka hapa kwa nyuma hivi karibu na bega, imeandikwa Wema, yani ameichora hiyo, na nakumbuka ni tattoo ambayo ameichora muda mrefu kweli kweli, lakini bado mpaka ipo mpaka sasa hivi. Ni miaka imepita kidogo. Kajala alikuwa na kesi ambayo inamsibu kule mahakamani na ilimbidi aweze kutumikia kifungo cha miaka 5 jela. Sasa kwa kuwa alikuwa na urafiki na Wema Sepetu, Wema Sepetu kipindi kile alikuwa hot. Bana boss lady huyu hapa, unaona, akaamua kumlipia shilingi milioni 10. Yaani ilikuwa atoe dhamana ama kulipa dhamana ya shilingi milioni 10 ama kae jela ama afungwe kwa kipindi cha miaka 5. Ndipo Wema Sepetu akajitoa bana kumtolea ile milioni 10. Can you imagine, just a friend tu, rafiki tu unamtolea milioni 10. Unaona, kwa ni jambo ambalo linasababisha Kajala yeye aweze kumwenzi Wema hata kama leo kesho hatupo sawa, hatuongei, tumefanya nini, lakini bado ameendelea. Sasa kuna wengine walikuwa hawajui kitu kama hiki, unaona. Kwa hiyo wengi sana wamempongeza nani? Wamempongeza Wema Sepetu na wamempongeza Wema Sepetu kwa hiki ambacho amekifanya, lakini hata yeye Kajala kutambua umuhimu wa Wema Sepetu hata kama wanagombana katika urafiki na kadhalika. Sasa komenti nyingi sana, kama huyu hapa ameandika, kuna watu sio ndugu zetu, ila tunapopitia magumu wanakuja maishani kwetu, tunaita destiny helper. Yes, kuna destiny helper ama divine helper, ni watu ambao kweli wanakujaga tu, yani unaletewa na Mungu pap. Kwa hiyo hata huyu pia alikuwa ni wake Kajala. Lakini mwingine akasema, ila Wema alikufanyia wema sana ukamlipa ubaya, ndio binadamu tulivyo, ila tunashukuru yashaisha. Unaona, yani Wema mara baada ya kumlipia dhamana ya shilingi milioni 10, Kajala alikuja baadaye akatoka na mwanaume wa Wema Sepetu, ndipo ugomvi ukaanzia hapo. Yani mimi nimekuonyesha mapenzi, nimekuonyesha urafiki, alafu unakuja kunisaliti kwa kutoka kimapenzi na mwanaume wangu, unaona. Kwa hiyo ndio hivyo ambacho kimetokea hapo. Lakini mwingine akaja akacomment akasema alipokisha kulipwa akammaliza Wema kwa kumkwapua bwana wake, ndo huyo aliyompa Wema hizo pesa akamlipia Kajala sifungwe. Kilichotokea Wema na Kajala ikawa paka na chui, na ni kwamba amemlipia alafu akaenda kumuumiza tena huyo rafiki yake, akamkwapua bwana Wema Sepetu bana, unaona. Lakini mwingine akaandika Kajala una damu ya kupendwa. Mwingine akacomment hapa akasema, mwingine alicomment hapa, unaona, akacomment akasema, yani sitasahau vita ya Kajala na The Cute, kisa sponsor Insta ilisimama, ila Kajala atakuja kuumia. Sijui kaumilia wapi. Kwa ni issue ambayo ilitrend kweli kweli. Kajala akamchukua bwana Wema Sepetu. Ugomvi ulikuwa mkubwa kipindi hiko. Kwa watu ambao walikuwa wanafuatilia mitandao huko, unaona. Kwa watu wengi sana wanakumbuka hiki kitu, ndio maana wamekuja hapa kucomment kwamba alivyomtoa jela akaja kumuiba bwana, unaona. Kwa hiyo ndio hivyo, wengi sana wamecomment hivyo, lakini mwingine akasema Wema ana moyo bana kama jina lake, yani hana hila wala nini, kwa akamwambia tu kwamba Mola akuzidishie, unaona. Lakini mwingine akacomment hapa akasema sawa. Mwingine akacomment akasema muongoza njia ni muongoza njia. Mwingine akasema Wema kumbe wewe huna baya. Kwa hiyo ndo hivyo jamani. Kwa hiyo yani kwake yeye anazidi kumwenzi Wema kwamba yani Wema ni mtu ambaye yani anamfanyia mtu wema, unaona kama jina lake lilivyo. Yani ila Wema alikufanyia wema sana kama jina lake lilivyo. Sema tu yeye mwenyewe Kajala alimlipa vibaya rafiki yake. Yani mimi nimekufanyia wema afu unanifanyia kitu kama hiko. Kwa ndo hivyo jamani. Tattoo ambayo Kajala hatakuja kuifuta katika maisha yake ni tattoo ambayo ameichora jina la Wema Sepetu kwenye mgongo wake. Lakini hiyo yote ni sababu ya kwamba Wema Sepetu alishawahi kumlipia dhamana milioni 10 ili tu rafiki yake asiweze kutumikia kifungo jela cha miaka 5. Je, unaweza kumfanyia rafiki yako hivyo? Rafiki wa kweli kwa sasa, yaani ukimpata rafiki wa hiyo basi unatakiwa utoe hata sadaka kanisani. Lakini ana tattoo ya Harmonize ambayo ipo kwenye kidole chake na anasema kwamba alifanya kwa mapenzi kabisa, alichora kwa mapenzi yake kwa mtu ambaye alikuwa anampenda, na amekiri kuto kufanya kitu hicho tena, hata kama akiingia kwenye mahusiano, hata kama akimpenda vipi mtu. Majuto siku zote huwa ni mjukuu. Achilia comment yako juu ya hili, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni